Yeah, mkoaje, mko poa? Sasa leo kama kawaida lazima tuchanuliwe, right? Hapa ni kuchanuliwa na Mursil Mursal mwenyewe. So katika pale harakati za Facebook tupo dem pale wanasema ni aje? Ai, saseni akinisaidieni na dawa ya kutoa mimba 6 weeks, affordable one please. Pitu ilikataa kabisa. Yaani wewe ametoka Kenya na kama juu akawekelewa ile kitu. Ha, nyinyi. Anyway, it's okay. Nyinyi mademu wa nyumba nyinyi. Haya. Haya, ya pili, tukina ya pili, kuna dem hapa hivi amesema nimreply hapa hivi. Huyu dem ameniambiaje? Ameuliza hivi, I have a question. Na wale wanachochea watu, wale wanachochea ama kusema huku nje kuna pesa, kuna pesa, unawaambia aje? Juu ukisikia nje kuna pesa, unajua unakuwa na tamaa. Juu ukisikia nje kuna pesa, unakuwa na tamaa. So watu kama hao unawa advice aje? Ya manze, ni Ramadhani watu wenu, ni Ramadhani manze, ni Ramadhani. Hata mimi nimeona kitu sana. Sasa Ramadhani sasa iko hey, huku twende huku kuna 5000 si real, twende huku kuna 25 real, kuja nje hepa haraka haraka. Mimi siko against kuhepa, no. I'm just here to give aka advice kiasi kwa mademu wetu. Kwa maana kuna wale wanajua na kuna wale hawajui. Na pia kuna wale wanajua sana pale wa comment wenye wanapitanga na matusi. Haina shida, pita nayo hiyo matusi. Pita nayo weke hapo hivyo ukisonganga, si ndio? Yeah, hapo tulisema unakuja online, unawasha data, unaona ile tunaona, unatusanyana, unatukana, unaenda. Ule mwingine anakam, ana focus, anasoma kitu, ana learn, si ndio? Sasa ni hivi, wale mademu wako pale kwa nyumba. Sasa kuna sasa hii breakout ya kukimbia juu ya Ramadhan. Unatoroka kwa mdosi wako. Maybe salary ilikuwa 1000 real ama maybe salary ilikuwa 2000 real. Yeah, ni yako. Hiyo ilikuwa ni yako hiyo madam. Hiyo ni yako. Hiyo ni pesa yako. Trust me. Sasa hii niambie utoroke juu ya Ramadhan. Sasa hii umetoka kwa 2000 real, right? Umeenda nje juu kwa 5000, right? Sasa Ramadhan inaisha. Ramadhan ni mwezi mmoja peke yake. Hii 2000 utaikula mwaka mbili hadi contract ishe. Urudi nyumbani na flight yako, upate ID yako, upate driver wako, eh? Kila kitu upate direct. Lakini kwa sasa unataka kuhepa juu ya 5000, tamaa imekumaliza, tamaa. Tamaa imekumaliza mbaya. Au umesema pana, Ramadhan pale Facebook, buda. Leo ni 20, 29 ama 30. Ramadhani tarehe 2. Nayo. Buda. Wacha hizo madamu. Madamu, Ramadhan inaisha na Ramadhan ikishaisha kuna kazi bila kutafuta kazi. Sasa Ramadhan inaingia, kuna pesa kila mahali. Kila mtu, trust me, hii Ramadhani kila mtu ana pesa, kila mtu ana kazi. Makampuni zinapewa tu vizuri. Manyumba zinapewa tu mzuri. Kwa machakula ziko, kila mtu wake ni safi. Mabosi sasa hawanyanyasi, wanaalika watu mnakuja. Lakini baada ya Ramadhani hivi life is not normal. Life is not normal to place. Unaweza kutafuta kazi, pesa ina mshahara, mshahara tena inakuwa ni ile. Utahangaika madam. Stay where you are with your little money. That's what I can tell you today. Sawa. Watoto kama kawaida ilikuwa hiyo machache peke yake, lakini ule demu wa Pitu mwambie na otherwise, mwambie tu azale Mwarabu. Hakuna dawa nyingine kama si Pitu. Anyway, mimi si hizo madawa by the way, si ndio? Anyway, nimeona pia zile madawa za wanaume zimekuja. Wanaume, mtameza madawa. Mutazara Daudi, ati hakuna kuzaa, mutameza madawa, shauri yenu. Nyinyi mezeni tu. Nani mmeenda watu wetu?